Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakamatwa jijini Mbeya. Polisi mkoani Mbeya imewakamata watu wote waliokuwa ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Lissu, Mnyika na Sugu wamewasili Mbeya saa kadhaa ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema Bavicha waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani. John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amethibitisha kukamatwa kwa viongozi hao pamoja na wengine kutoka baraza la vijana Bavicha. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye polisi mkoani Mbeya imewakamata watu wote waliokuwa ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akamatwa huko Songwe Airport. Polisi mkoani Mbeya wamemkamata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu muda mfupi baada ya kuwasili Songwe Airport. Freeman Mbowe amekamatwa baada ya kutua Songwe Airport kwa lengo la kufika jijini Mbeya ili kufuatilia hatima ya viongozi waliokamatwa jana katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Tundu Lissu, Peter Mnyika na Sugu walikamatwa jijini Mbeya ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema Bavicha waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani jijini Mbeya, lakini baadaye walikamatwa. John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amethibitisha kukamatwa kwa Freeman Mbowe na Pambalu, ambapo amesema Mbowe na John Pambalu walipofika uwanja wa ndege wa Songwe walikamatwa na jeshi la polisi. Ukamataji huu umeongozwa na RPC wa Mbeya. Tunaendelea kuwapa taarifa kadri tunavyozipata. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye polisi mkoani Mbeya wamemkamata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu muda mfupi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Songwe. Hatimaye wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watoa kauli kwa jeshi la polisi. Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa kauli kwa jeshi la polisi, watuambie wana malengo gani na makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye wanajua anatumia dawa kutokana na maumivu ya risasi alizopigwa Dodoma mwaka 2017. Wamemkamata, wamemsafirisha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote mpaka hivi sasa. Polisi mpaka leo hawajaonyesha kuwa viongozi wetu wako wapi. Hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambaye anajua wako sehemu gani. Tunataka tuseme serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu wote waliokamatwa na wanachama wote waliokamatwa, tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutoruhusu na hatutokuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliokamatwa bila sababu walale kwenye selo za polisi. Waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Benson Kigaila. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye polisi watuambie wana malengo gani na makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye wanajua anatumia dawa kutokana na maumivu ya risasi alizopigwa jijini Dodoma mwaka 2017. Wamemkamata Tundu Lissu, wamemsafirisha, hatujui yuko wapi na hawajapewa dawa zozote mpaka hivi sasa. Polisi mpaka leo hawajaonyesha kuwa viongozi wako wapi.
Hakuna mwanasheria wala kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayejua uwapo hapo. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amesema hayati John Joseph Pombe Magufuli alimwamini na kumtengeneza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kazi nzuri ambazo hayati John Pombe Magufuli alizianzisha katika nchi yetu ambazo zilitujengea heshima kubwa duniani, lakini pia Rais Magufuli ndiye aliyemtengeneza rais wetu tuliye naye leo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema hayo alipokuwa akiongea na wananchi wa Chato kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa stendi ya zamani Chato mjini. Ni taarifa kutoka huko Chato. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi amesema hayati John Joseph Pombe Magufuli alimwamini na kumtengeneza rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kazi nzuri ambazo hayati John Pombe Magufuli alizianzisha katika nchi yetu ambazo zilitujengea heshima kubwa duniani, lakini pia Rais Magufuli ndiye aliyemtengeneza rais wetu tuliye naye hii leo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime atoa kauli ya mikutano ya hadhara. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime amesema Jeshi la Polisi Tanzania halijapiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani iwapo itafuata matakwa ya sheria za nchi. Taarifa iliyotolewa imeeleza yafuatayo: kilichopigwa marufuku ni mikusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime amesema jeshi hilo halijapiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani iwapo inafuata matakwa ya sheria ya nchi. Taarifa iliyotolewa leo imeeleza yafuatayo: kilichopigwa marufuku ni mikusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi atoa kauli ya kuachiwa Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo kuwaachia huru viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioshikilia jijini Mbeya. Daktari Emmanuel Nchimbi ametoa agizo hilo katika mkutano uliofanyika wilayani Geita wakati akizungumza na wakazi wa mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, ambapo amemwelekeza naibu waziri Sillo kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani ili viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waachiwe huru. Kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani upo hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, lakini nitumie nafasi hii nimwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wa wale viongozi wa vyama vya siasa waachiwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao, kwa sababu tujenge taifa moja tunalopendana. Kwa kuwa taifa tulivu, kama kuna maeneo tumekosea au wao wamekosea, sisi tukae tuzungumze, tujenge nchi yetu. Ni taarifa kutoka huko Geita. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo kuwaachia huru viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioshikiliwa na polisi jijini Mbeya. Daktari Nchimbi ametoa agizo hilo katika mkutano uliofanyika wilayani Geita wakati akizungumza na wakazi wa mamlaka wa mji mdogo wa Katoro Geita, ambapo amemwelekeza naibu waziri Sillo kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani na viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waachiwe huru. TANROADS watoa kauli watu wataanza kupita daraja la Magufuli Agosti mwishoni. Wizara ya Ujenzi imeeleza kuwa ujenzi wa mradi wa daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi uliogharimu na serikali ya Tanzania kwa shilingi bilioni 716.3 zikijumuisha malipo ya mkandarasi, mhandisi mshauri na usimamizi wa mradi, fidia na usanifu, Umefikia asilimia 90 na watu wataanza kupita katika daraja hilo Agosti mwishoni mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye Wizara ya Ujenzi imeeleza kuwa ujenzi wa mradi wa daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi uliogharimu na serikali ya Tanzania kwa shilingi bilioni 716.3 zikijumuisha malipo ya mkandarasi, mhandisi mshauri na usimamizi wa mradi, fidia na usanifu umefikia asilimia 90 na watu wataanza kupita katika daraja hilo Agosti mwishoni mwaka 2024.